Mkubali mkatae, kama hamtatengeneza miiko na malengo yanayoumiza. Sema malengo yanayoumiza. Malengo yanayoumiza ni yale ambayo uko tayari kukosana hata na ndugu zako, ndio tunaita malengo yanayoumiza. Unauza chapati za shilingi 20,000, si ndivyo? Lengo lako sio kuuza chapati, lengo lako ni kuwa mmiliki wa mgahawa mkubwa, sawa? Kila ukipata faida usile, ongeza unga wa chapati. Aliko Dangote alisema hivi, wengi wanafeli kwenye biashara kwa sababu wanafikiri kila siku watapata faida. Akasema kwenye biashara kuna up and down, kuna up and down, na watu wengi hawadumu kwenye biashara kwa sababu wanakula faida. Huwa hatuli faida, tunaiwekeza faida. Nilivyokuwa na shule ya Patrick Mission Dar es Salaam, nilivyopata kidogo nilichokipata, nikaanza kujenga nyumba za hostel hapo TIA. Nilivyoona hazinilipi, nikazibadilisha, nikazipeleka kuwa nursery. Nikiwa hapo hapo nikaanza kuchukua hela ninayoipata ile ninayoona hii that is my bonus, nikaanza kununua uwanja Mbalizi. Nikanunua uwanja Mbalizi, nikaanza kujenga madarasa. Nilipoanza kujenga yale madarasa, ilikuwa na limit matamanio ya faida ninayoipata, kwamba badala ya kula nina mahala napoweka. Umeipata? Kwa wale wavulana unakuta wasichana ndio wanakufuata that time. Unatamani lakini unakuta hutafika, inabidi waache wote. Wataanza baili huyo, na nini na nini, malengo yanayoumiza, yanaumiza moyo wako, huwapati unaowataka, lakini unasogea mbele. Kwa wale wadada hivyo hivyo. Kwa hiyo malengo yanayoumiza ni yale ambayo yanakwenda kinyume na utashi wa moyo wako. Kwa malengo yanayoumiza ni pale unapopata faida, unaitamani ile faida. Unapata wageni wakula wali, unatamani walishe wali, lakini hela ulionayo ni ya mtaji, inabidi wale maharage tu. Lawyer wenyewe wanalipa, lawyer wanafanya biashara. Hakuna mtu asiyefanya biashara. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa mimi ninachotaka kusisitiza, hakuna dunia iliyofanikiwa bila biashara, haipo. Dunia iliyoendelea, Marekani, China, kikubwa ni biashara. Mimi nafikiri wakati fulani sisi wenyewe tuamke, tulitengeneze taifa letu kwa namna ambavyo tunaweza kufanya. Mimi wakati naanzisha shule ya Paradise, nilizunguka shule za Waturuki, nikaona shule Mbeya na Nyanda za Juu Kusini hakuna shule kama ya Waturuki. Nikaanzisha shule unique inaitwa Paradise Mission, ndio shule bora kanda ya Nyanda za Juu Kusini na Tanzania, nafikiri ya pili au ya kwanza. Ina teknolojia zote, darasani kuna TV, watoto wanajifunza kwa TV kupronounce maneno. Ndani ya mwaka mmoja nikawa nimejaza madarasa yote ambayo nilikuwa nimeyapanga. Mwaka unaofuata wa pili nikaanza kujenga jengo jipya kwa kutumia madarasa yale niliyojenga. Nitumia opportunity ya exposure. Ninaamini safari hii tunaamua kufanya vitu kwa utafiti mzuri na kufanya vizuri, na ndio maana walivyonialika kwamba twende nikazindue kwa vijana, nikasema nitakuja, na niliweka kwenye priority namba 1. Kwa hiyo jamani, nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mneki wa mkoa wa Mbeya nitaendelea kuwapenda vijana, nitaendelea kuwawezesha, naendelea kutafuta namna bora ya kila kijana aweze kuenjoy matunda ya viongozi vijana kwenye mkoa wao. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana, asanteni sana kwa kunialika.